Mkuu wa Mkoa wa Kusini Unguja Mheshimiwa Hamida Musa Khamis amewataka wavuvi wa shehia Unguja Ukuu kufanya shughuli zao kwa kuhakikisha wanafuata sheria na utaratibu uliowekwa na idara husika pamoja na kanuni ndogondogo walizojipangia kupitia kamati zao za uvuvi ili kuepuka migogoro isiyo lazima.
Kwanza eneo hilo litabaki hivyo mlivyokubaliana, lakini tufate taratibu za uhifadhi kama ambavyo kaimu mkurugenzi na afisa wetu kazungumza kwamba tukae tuamue. Na kwa picha iliyoko hapa, manake watu eneo kuhifadhi wanataka kuhifadhi, ndio maana tukatenga walio wengi wameonekana kwamba hifadhi inatakiwa iwepo. Lakini hata hawa walioenda kukokota nyavu zao hifadhi wanaitaka, maana ndio maana wanajua huko kuna samaki. Maelekezo ni hivi, hilo eneo litabaki kuwa tengefu kwanza, lakini tufate taratibu. Maafisa wetu watawaelekeza utaratibu wa kuchukua, ikiwemo yale ambayo ya kutengeneza kanuni na taratibu, na tutaitana siku moja zije zizungumzwe. Mkuu wa wilaya ambaye ndo anakuwepo atakuja kuzungumza, tumekubaliana hivi. Na baada ya makubaliano hayo, uvuvi utakaoelekezwa na idara na nyie mtakavyoelekezwa ndio utakaotumika. Ole wake atakayekwenda hapo akakiuka hayo ambayo yatakuja kuelezwa. Hili nakutizameni nyie. Hilo moja. Lakini la pili, wajumbe wa kamati wote walivyokuja hapa, sijui sikuwepo mie Watindini. Hii kamati inaonekana haiko hai, kuna uhai wa mtu mmoja. Kaimu mkurugenzi, hapa hapana kamati, ni show ya mtu mmoja. Na kwa maana hiyo maelekezo anayoyatoa mkuu wa mkoa kwamba tukatizame tena hii kamati na tushauri ipasavyo. Kama kuna haja ya kufanya kuunda kamati mpya tufanye hivyo, lakini ndani ya kamati wawepo watu wanaoweza kutengeneza hoja na wakatetea hoja zinazowagusa wavuvi pasipo kupendelea upande wowote. Lakini kuwe na viongozi ambao wanazingatia zaidi kanuni, sheria na maelekezo ya serikali kuliko utashi. Lakini inaelekea kuna tatizo mlilonalo wavuvi, siku mnazoambiwa tufanye uchaguzi wa kuchagua hao viongozi hamji, na ndio maana tunapata watu mradi watu.
Naye kaimu mkurugenzi idara ya maendeleo ya uvuvi na mazao baharini ndugu Mohamed Sud Mohamed na afisa uvuvi wilaya Kati ndugu Ali Mwalimu Mahfudh wamesema sheria ya uvuvi nambari 10 inaelekeza kuhusu kuhifadhi maeneo hayo. Hivyo amewataka wananchi wanapotaka kuhifadhi maeneo hayo kujua mipaka ya maeneo waliohifadhi pamoja na kuweka utaratibu mzuri wa mavuno katika eneo hilo lililotengwa.
Sheria ya uvuvi namba 7 mwaka 2010 inaruhusu kuhifadhi maeneo. Sasa hifadhi hizi kuna za namna nyingi. Kuna hifadhi ile ya serikali peke yake, kuna hifadhi ile ya jamii peke yake, na kuna hifadhi ile ya pamoja baina ya serikali na jamii. Sasa utaratibu wote huu unakuwa unafanyika. Sasa jambo la msingi kwanza, tunapokusudia kuhifadhi pahali, basi tujue maeneo yote mpaka wake utapita wapi na wapi na wapi. Na baada ya kujua hivyo, tuone tunahifadhi kwamba haturuhusu uvuvi wowote au tutaruhusu aina za mitego ya uvuvi.
Kama tulivyoelekeza siku ile kwamba kuna nyivuvi, kwa mfano nyavu za kukokota, madema ya waya, madema ya towe, bunduki, hayo yote ni miongoni mwa nyivuvi ambazo hazikubali kwa mujibu wa sheria.
Kuzungumza na ushirikisho.
Kwa hivyo katika eneo lile hakukuweko na sheria ambayo jamii kama jamii mmekaa mkaziunda, kwa sababu mnapoweka eneo la hifadhi lazima muwe na sheria ambayo inakuongozeni.
Na kiburi kwamba yeye matokeo anasikia kwamba hawezi kufanya chochote mpaka atazosema.
Kwa hivyo wana Unguja Ukuu kwa pamoja siku ile nilieleza kwamba hatukuweka sheria ndogo ndogo ambazo sisi jamii zitatuweza kutuongoza.
Hiyo hapo tumepata hali, lakini wewe ukimsikiliza kwa maneno kwamba hili ni tatizo na ndo anakuwa wao.
Hilo moja. Lakini pia hatukuweka nyivuvi gani ambazo tunakubaliana kwa pamoja.
Unaona alivyotaka mji mnake.
Manake panapoweka eneo la hifadhi lazima pawe na sheria ndogo ndogo ambazo sisi zitatuongoza. Katika sheria hizo mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa pamoja na viongozi wa idara ama wizara kuzitambua na kuzisaini kwa maandishi.
Ndipo zije kwetu kuweza kuzitekeleza, lakini Unguja Ukuu hatukuwa na eneo hilo.
Nao kwa upande wao baadhi ya wananchi wa Unguja Ukuu wamesema eneo hilo limekuwa likiwasaidia kwa kiasi kikubwa katika masuala mbalimbali ya kijamii, hivyo si jambo zuri kuwepo baadhi ya wavuvi kukiuka utaratibu waliojiwekea wa kuvuna mazao ya baharini katika maeneo yaliyotengwa na kijiji.
Maana pahala penye padogo, kila mmoja anapatizama hapa, kila mtu jicho lake lipo pale, na ndo kama hivyo tulivyosikia, tumekeza si haba ya riziki imeingia, wanapeleka vishipi vyao wenyewe wanapata, unakwenda tu nini hii anapata, lakini tayari pamekuja kupigwa bomu. Maana mimi naweza nikasema lile ni bomu, maana kuna samaki vinavyosema hiyo watu wakanuna wasinune, kuna samaki wengine vidogodogo vimezikwa chini ya ardhi, ardhini vimezikwa vidagaa vidogodogo, vipo hivyo. Kwa hivyo hili ni kosa kubwa sana hili.
Sasa mimi imani yangu inaniambia eneo letu libakie kwa eneo tengefu, lihifadhiwe, ni hakiba kwetu. Hao tunasema sasa hivi wazee wanakwenda hapo, na mimi sikuzaliwa hivi, nilikuwa mdogo sana, na maanisha na kuendelea huko huko uzee itakuja kunisaidia pengine kama nitakuwa naendelea kuvua huko mbele. Mimi ninapotaka mimi hapa tupo sote wananchi wa Unguja Ukuu na mbele ya mheshimiwa, tukubalianeni sote. Hakuna kitu kibaya kama mvutano. Mvutano ndo mara nyingi unapelekea hata kuvunjika kwa amani. Hawa leo waheshimiwa wataondoka, watatuachia sisi kijiji chetu. Sisi kama itakuwa hatukukubaliana, tutakuja kupigana, tutakuja kudhuriana, chochote kinaweza kikatokezea. Lakini tutapokubaliana sisi, ikawa huo ndo msimamo wetu, tumepata amani ya kudumu kabisa.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.